Haya mtazamaji, kama kawaida tunaendelea basi kwenye episodi ya 39. Na hapa tutakuwa tumebakisha episodi moja tu kumaliza tamthilia hii. Bila shaka umeweza kuifuatilia story katika tamthilia hii, na kwa kawaida unajuaga mimi nikianzisha kitu basi nitakwenda nacho mpaka mwisho. Tumeweza kufika sasa mwishoni. Maana yake ni kwamba katika episodi hii, baada ya episodi hii tutakuwa tunaelekea final, tutakuwa tunaelekea episodi ya mwisho. Maana yake zimebaki mbili tu, yani hii na hii inayofuata. Baada ya hapo story itakuwa imekamilika, story itakuwa imeisha, tutakuwa tumeshaweza kupata majibu ya kila kitu juu ya yale ambayo hatuna majibu yake. Lakini kiuhalisia kabisa ni bonge moja la tamthilia. Mimi binafsi nilipoitazama nilivutiwa nayo sana. Najua tunatofautiana katika mapenzi ya kutazama filamu. Kuna wengine tunapenda kutazama filamu ambapo hata kama hamna mambo ya kupigana pigana, lakini kuna story fulani pale, yani unakuwa una utulivu mwingi katika kufuatilia, unasikiliza hata kama kuna subtitle unasoma neno kwa neno. Unajua mambo ya kuangalia sinema ni hobby, ni hobby. Yani sio kila mtu anaweza kuangalia sinema za aina fulani fulani. Kuna mwingine anakuambia mimi napenda sinema za matashtiti fulani, mwingine anakuambia mimi napenda sana mapanga. Kwa hivyo basi kila mtu ana testi yake, lakini ukweli ni kwamba ukishakuwa kwenye position kama ya kwangu mimi kama director ama producer, basi nataka nikwambie unatakiwa kuwa uko based balanced. Hutakiwi kuwa sasa biased, yani kwamba sasa wewe unaangalia zaidi wanaopenda za namna fulani tu. Na ndio maana pia nimechagua kuwa na channel zaidi ya moja, ili wakati mwingine ninapokuwekea story zaidi hapa, basi pengine tunapata upande mwingine kuna balance kidogo, tunakuwekea vile ambavyo unavipendelea pia kuna upande mwingine, ama ni action ama ni historical kama ambavyo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo basi wewe unachohitaji mtazamaji ni kuhakikisha uko na mimi bega kwa bega, yani uko na mimi along, yani tunakwenda sambamba. Usikae tu peke yako, wakati mwingine vitu vizuri vinakupita pita. Mimi niko na wewe mtazamaji, na nitahakikisha kwamba basi burudani itaendelea kuwa safi kabisa. Tuendelee kuanzia hapa basi episode ya 39, na uhakikishe basi mtazamaji hautakaa hivi hivi, bali utasubscribe. Kama hujawahi kufanya hivyo, leo utasubscribe. Leo tunakwenda kwenye episode ya 39 kwa staili hii. Unaweza kuona basi bibie kama kawaida tulishuhudia katika episode iliyopita aliamua kurudi nyumbani, na hii ni baada ya mjadala wa muda mrefu sana kati yake na mume wake wakiwa wamepanga kwamba watazaa mtoto wao. Yani mwanamke alichagua ya kwamba hiyo operation ambayo anatakiwa kufanyiwa, ikiwa basi atafanyiwa mtoto akiwa tumboni anaweza kupoteza maisha. Yeye aliamua kuchagua azae kwanza, alafu atakuja kufanyiwa ile operation. Lakini kulingana na kile ambacho kinaelezewa kwa uhalisia ni kwamba madaktari walikuwa wanaona hali yake kwamba hata sasa sio nzuri. Sasa mpaka akae miezi 9 kusubiri mtoto kuja kuzaliwa, pengine hili tatizo litakuwa tayari limesha progress zaidi, limefikia kwenye kiwango ambacho labda hawataweza tena kumsaidia, na ule uvimbe kichwani unaweza kuleta madhara zaidi, ikiwemo hata tatizo la kansa ambayo haitaweza tena kutibika. Kwamba sasa hivi wakifanya upasuaji huu wataweza kumuondosha binti katika hali ya hatari ya juu zaidi, yani katika ile riski ambayo pengine ingeweza labda pengine kipindi hiki wakiwahi ingeweza kuponyeka, lakini sasa wakichelewa inaweza kuleta athari zaidi. Unajua kuna ile mgonjwa anaenda anapeleka tatizo hospitali, of course kakimbilia hospitali, lakini sasa anakuwa anaambiwa bwana, ungewahi kidogo, pengine tungekukuta katika stage fulani, isingeleta athari kubwa. Lakini sasa unakuta mgonjwa anaenda hospitali tayari athari zimeshakuwa kubwa sana, ambapo hata wale madaktari wanakuwa hawawezi tena kumsaidia, hata kama wakijaribu, lakini huenda pengine matokeo ya tatizo inaweza kuwa ni kama bahati nasibu, usijue kama kuna kupona au la. Kwa hivyo basi hayo ndio ambayo binti ameamua yeye mwenyewe, anasema hapana, mimi sijali, ninachochagua ni kumpa mume wangu mtoto kwanza. Mimi nitafuata baadaye. Kama basi kuna athari zozote ambazo pia nitazipata, niko tu tayari. Haijalishi nitakuwa katika hali ya namna gani. Lakini vile vile pia daktari alikuja na majibu akisema kuna dawa mpya imetoka ya kwamba baada ya upasuaji atakaofanyiwa kuna dawa ambazo sasa hivi ziko katika majaribio, inasemekana kwamba hazina athari mbaya. Unajua hizi dawa za magonjwa makubwa makubwa wakati mwingine wanasema pia zina side effect, zina madhara fulani. Na unaona mume wake ameandaa kalenda ambayo basi hii kalenda imekuwa ni imetumika pale nyumbani katika kuandaa vitu mbalimbali, kuandaa chakula aina ya mlo ambapo basi huyu bibie ndio anatakiwa awe anakula. Lakini leo kuna kautani kamefanyika hapo. Yitong akiwa amekaa pale, jamaa akawa anamchora Lakini sasa uchoraji wenyewe kamchora kwa staili ya jokes kidogo, kama katuni fulani, kijikatuni kilichotumbua macho yake namna hii. Binti akaenda kuangalia, basi ikawa ni vicheko tu pale, wanacheka kabisa. Unaweza kuona ni family ambayo ina furaha sana katika maisha yao, wanaishi kwa amani sana. Na walikuwa wakihesabu zile siku ambazo wanatarajia kwamba angalau basi zinasogea kabla mtoto hajaja kuzaliwa. Unajua kuna ile unahesabu wiki ya kwanza ya mama, wiki ya pili. Kwa wale ambao wameshawahi kujifungua watoto wanaweza kuwa wanaelewa, au hata wale ambao basi ni akina baba wenye watoto wanaweza kuwa wanaelewa. Lakini pia ndio hivyo, daktari alikuwa anakwenda pale nyumbani na vipimo, baadhi ya vipimo vilikuwa vinafanyikia pale pale nyumbani. Unajua wakati mwingine pia unapokuwa na company ya watu muhimu kwenye maisha yako inakusaidia. Achilia mbali tu kiuhalisia kwamba basi yeye ni mjamzito lakini ana rafiki daktari, ila tunaweza kuona kwamba basi hata kuwa kwake na rafiki daktari hiyo inaonesha kuwa ina faida, yani kwamba inamsaidia. Daktari anachukua vifaa vyake anaenda kumpimia nyumbani, yote tu katika kuhakikisha kwamba rafiki yake yuko vizuri kabisa, mambo yako sawa kabisa. Haya, tumekuletea kitu cha kula hapa. Aliambiwa kwamba mtoto wake anaendelea vizuri, hakuna shida yoyote, lakini mwamba ndo unaambiwa hata kumwachia sasa, hamwachii. Yeye muda wote anataka tu kukaa pale asikilize mtoto anaruka, anafanyaje, amepiga teke. He, kamenipiga teke. Kana nguvu wako. Haya, chukua vitu vyako. Hebu niache na mimi nisikilize. Yaani walikuwa wanamzongazonga muda wote wako naye. Hii ni time sasa ya binti kula matunda, na wanakuwa naye, wanakula naye ili mradi aweze kukaa tu yuko happy. Hii ni ile sehemu walioinunua kwa ajili ya kufungua biashara yao na inakwenda vizuri sana kwa sasa. Hatimaye unaweza kuona basi kila wakati vipimo huwa vinafanyika na amekuwa akifahamishwa. Unaona sasa mzee, hapo ndiko tulikofika. Kama ambavyo unaweza kushuhudia kuna mengi ambayo tulikuwa tumeelezea mwanzoni, hizo ni stage mbalimbali. Lakini kusema ukweli, dawa anazomeza pia zinamsaidia, ana stabilize taratibu taratibu.
其实你应该谢谢你。
Sasa daktari alikuwa anampa moyo pia jamaa, anamwambia labda pengine hizi dawa zinaweza zikamsaidia. Inasemekana tu kwa wale ambao wamewahi kuwa na tumor, uvimbe kwenye ubongo, kuna baadhi ya dawa inasemekana kwamba saa zingine huwa zinafifisha ule uvimbe, na kama zile dawa hazitakusaidia katika kipindi utakachopewa, ndio huwaga madaktari wanakuambia kwamba basi itabidi huyu mtu afanywe upasuaji. Kwa hiyo basi progress ilikuwepo. Kumekuwa na taarifa nyingi zinazoonyesha mwanga kwa maana ya nuru kwamba mbeleni kuna dalili nzuri, kwamba pengine hata huo upasuaji labda asije hata kuja kufanyiwa, labda anaweza akaja akawa vizuri tu, kwamba zile dawa anazomeza labda zitafifisha au kufubaza ule uvimbe katika ubongo wake na atakuwa sawa.
二哥怎么没来啊？
Leo basi waliamua kufanya kababa kiu kidogo. Niambie Shosti, mambo unayaonaje?
向你问好。
Sasa hivi si unajisikia vizuri lakini na kuona sasa hivi uko happy kweli.
怎么不好呀？
Nitaachaje kuwa na furaha jamani wakati niko nyumbani mume wangu yuko hapa ananihudumia.
我啊，
Hey, jamani unatufanya mpaka si wengine tuanze kupata wivu. Hata na sisi wenyewe tutapata waume zetu.
过不了多久，
Ni sawa kama mtapata wa kwenu jamani, kwani kuna shida? Basi stories zinaendelea.
孩子又不是玩具。
Lakini mume wako anakujali.
跟大玩具似的，不是挺好？
Nakwambia hata kulala usiku halali, ni kila muda atataka anifunike, hajue kama nimechoka, atanifanyia massage.
等你有了换尿，你就会发现，
Mimi nafikiri kwa kweli kupata mume hapo umepata.
孩子出生之后，
Kusema ukweli namshukuru Mungu.
时间照顾的话，
Ni kitu ambacho hata mimi namshukuru Mungu sana.
你别
Mwamba kweli yuko busy, ni kuchochea tu mkaa, fanya mishikaki pale, toa mishikaki haraka haraka wakapate kula.
肯定会。
Basi hii anamwambia basi na wewe huo unampenda mume wako.
我是放心
Akamwambia unanifundisha tena. Haya, rafiki yangu yuko hapa pia, wakati mimi sipo si atanisaidia.
把孩子
Anamwambia wewe naye unaongea vitu gani?
这个而已。
Akamwambia hebu acha utani wako. Haya, yuko mezani pale. Wanapata soda, vinywaji pale.
对呀。
Tangu asubuhi mpaka jioni wao maisha yao ni kuhakikisha wanamfariji huyu mgonjwa awe happy. Hatimaye vitu vinakuja mezani, kila mtu kwa wakati wake akiwa anapewa sahani yake ili mradi tu aweze kufurahia. Unajua kuna vile tule tumishikaki tu mia mia, sijui wanaitaga ni tumishikaki tu mia, vinachomekwa kwenye nini inaitwa? Chelewa. Sasa ndo jamaa akavitengeneza hivyo vidogodogo ili mradi tupate vitu vya kutafuna tafuna kama vile bigiji.
讨厌的。
Bwana hebu acha. Sasa anamwambia kula bwana. Binti anaona aibu kulishwa mbele ya wenzie.
Haya basi chukua utakula mwenyewe.
这是要新吧？
Chizi katengeneza mpaka kachumbari pale ili mradi mambo yapate kwenda. Haya, ndio hivyo basi. Huku anamsaidia mke wake, huku mambo yake mengine yanaendelea. Daktari pia alipambana. Kila inapofika majira ya jioni akishafunga kazi, basi huwa anachukua mikoba yake anaondoka. Na sehemu ya kwanza atakayopitia mara nyingi ni utaratibu wake, lazima atapitia moja kwa moja nyumbani kwa Yuqing ili kusudi aweze kuona na kuelewa ni nini kinachoendelea.
一个 实验项目，
Mambo vipi? Mimi nishatoka kazini.
效果特别好。
Nini kinaendelea?
哎，报告我给你们寄过去了呀。
Ah, nimekuelewa, haina shida.
什么？
Kwamba hali yake imebadilika. Sasa amepewa taarifa fulani. Hii kidogo ikamshangaza. Haya, wakati yote hayo yakiwa yanaendelea, upande huu sisi tunaona huku mambo ni pambe. Familia imejumuika pamoja na wote wamejua kweli kumfanya binti aweze kuwa na furaha. Tutamuita Mama Kijacho. Mama Kijacho yuko poa kabisa. Mambo vipi?
对不起，对不起。
Aise, nimekimbia mara moja hapa kuja kukuona.
你怎么回事啊？
Mbona ghafla umekuja ukihema namna hiyo?
少说两句。
Bwana, mimi mpaka umenishtua eti.
你没有什么不舒服吧？
Kuna uwezekano tukaongea? Ndio, kwani kuna nini?
你 要有什么不舒服的话，
Kuna jambo si baya, nataka tuzungumze mimi na wewe.
好，干嘛？
Akasema haya sawa.
急的。
Ito akasema kwani ina maana huwezi kuzungumza hapa wote tukasikia jamani? Ni siri gani iliyoko katikati yenu?
管用啊，是管用啊。
Wewe vipi? Uko poa mzee, mbona kama nimesalimia hujaitikia?
你吃点进去，来，那先。
我吃点东西，喝杯酒。
Ah, wasubiri kwanza niongee naye huyo.
先进去吧啊！
慢点啊。
Au basi nendeni, ngoja niongee kwanza na jamaa.
搞什么啊？这么晚来？
We na wewe bana, ulitaka kuongea naye nini?
这点要不？
不吃了。
Ah, nimeona nianze na wewe kwanza. Sasa aliona apitie kwa mume wake. Oya, hebu sikiliza wewe. Kuna taarifa nataka tuzungumze.
你说一下。
Kuhusiana na ile dawa.
我刚才出门之前呢，药厂给我打了个电话。
Wanasema ile dawa sijui ni gharama sana, lakini vile vile pia matokeo yaliyotoka baada ya kupima madhara yake inasemekana kwamba ina madhara makubwa sana. Sasa inaonekana hata kama atameza zile dawa pengine hazitamsaidia kufubaza huo uvimbe katika ubongo. Hii kitu kidogo nimeona nikwambie kwa sababu ni taarifa ambayo kidogo hata mimi inanipa mashaka. Kwa kipindi hiki ambacho amekaa hivi bila kufanyiwa hiki kitu inaweza kaleta shida kidogo. Mwambie lakini daktari, hamna njia nyingine? Mwambie ndio maana nimekuja nikueleze. Sio kwamba mimi napenda, isipokuwa nimebidi nije nikueleze mapema. Hiyo ndio taarifa ambayo mimi nimeipokea pale ofisini na wewe ndio wa kwanza umefahamu. Mwambie sikia nikwambie, mimi nitajaribu kufanya ninachoona kinawezekana, lakini ninachokiona dawa ambayo angeweza kuitumia ndio hiyo. Sasa taarifa nilizozipata kama ndio ulivyosikia ndio hizo sasa. Kwa hiyo basi hatujui itakuwaje. Hiki kitu kilimpa mawazo sana jamaa Yan Fei. Leo ameanza siku ameshika tama. Mke wake anakuja anamuuliza nini?
还剩我，
Mbona umeshika tama namna hiyo?
会不会记错了？
Amna, kwani vipi?
不 可能记错，我昨天。
Hebu niambie bana, kwani daktari amekuja kukuambia nini?
错了。
Hata usiwe na wasiwasi. Yeye alikuja tukapiga story tu, hamna kitu chochote.
下午叫，别担心。
Hebu keti basi tuongee kidogo. Keti kwanza. Binti akafikiria, akaona okay, basi isiwe shida. Akaenda akaketi pale.
以前我药没的时候，你可着急了，这次怎么这么烦？
Sasa namwambia ikiwa kuna kitu labda pengine kinakufanya basi unajisikia vibaya, unieleze, labda kuna kitu nimetamka hakijakufurahisha. Mwambie hamna kitu chochote kibaya.
他跟你说什么啦？
Lakini vipi, si unajisikia vizuri, uko poa tu? Mwambie kwa nini unahisi nimebadilika?
什么？你？
Anamwambia naona tu leo sura yako yani sio kama kawaida yako. Ah, hapana, ni basi tu nimeamka tu hivyo na uchovu uchovu.
我不喜欢听你骗我，
Lakini pia mpenzi, usiwe na wasiwasi, mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa.
但是我还是想听你跟我说真话。
Au ina maana hujafurahi kujua kwamba tutapata mtoto wetu wa kwanza?
张白告诉我，
Mwambie hapana, sasa hayo ni mawazo yako.
会起严重的。
Mimi najua kwamba natarajia kuwa baba, lakini kuna wakati nikikaa hivi huwa nafikiria sana kwamba kwa nini nalazimishwa kuchagua kile ambacho basi moyo wangu hautaki.
反正已经吃了那么久，我
Binti akamwambia maisha ndivyo yalivyo. Wakati mwingine huwa inatokea. Haya, kidogo basi unajua wanaishi kwenye apartment. Kwa hiyo basi kuna wakati unasikia kengele mlangoni mwako. Ukienda basi ndio hivyo. Basi alipelekewa ile dawa kama unavyoweza kuona ndio hiyo.
哦，这个一点外形上的调整，然后
Sasa sikia nikwambie. Uwe makini usije ukapitiliza masaa ya kumeza yanatakiwa yafanyike. Binti akashukuru sana.
挺好的。
Kumwambia daktari, nashukuru pia kwa kuonesha kunijali. Sasa unajua daktari kashaambiwa juu ya side effect.
回医院。
Kabidi akae naye. Akamwambia unajua unatakiwa kuwa makini sana.
你看现在已经24，
Ni vyema basi ukizingatia yale tunayokuambia.
你听我说，你把小
Usichukulie uzembe hata kidogo.
真的没问题的。
Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba basi unayazingatia yale tunayokuambia.
把
Akamwambia mimi daktari nimeshakuelewa.
这30几的，
Hii ni afya yangu na ninataka pia mtoto wangu azaliwe salama.
我都要下个月再进医院。
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa na meza dawa kwa wakati, nitakuwa napumzika. Nitahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini ukimwangalia Yanfei ameshika tama, amekosa amani, ameshaona kama basi pengine
你们的错误选择，
atapata mtoto sawa, lakini pengine atampoteza mkewe.
得看好了。如果雨晴有什么不舒服的，
Sasa kama tulivyozungumza, hakikisha unamshirikisha mume wako kila kitu.
也还是
Ukijisikia tofauti tu, kwa sababu hizi dawa ni mpya, kama kuna hali kidogo hauielewi, hakikisha unawasiliana naye mara moja. Walikubaliana kwa jinsi hiyo. Haya basi, mtazamaji, tunaendelea mbele. Mwamba hapa ndio kama hivyo anaendelea kutafakari. Hata usiku wakati mkeo akiwa amelala, yeye alikuwa anakuwa macho. Kumbuka wakati ndoa yao imeanza, Mwamba ndo alikuwaga anapata usingizi kuliko hata mke wake. Mke wake alikuwa anaiwaza biashara zaidi. Na sasa siku hizi kutokana na ugonjwa unaoendelea ambao basi unaendelea kuathiri afya ya mkewe, basi amekuwa hata usingizi hapati, anawaza.
你最近瘦，
Mwambia mume wangu, utakonda ukiwaza namna hiyo.
瘦脸就算了。
Hapana, unajua natamani sana kuona kwa kweli unapata afya njema. Siwezi kukaa tu hivi nikajiona kana kwamba kila kitu kiko sawa. Mimi najua kabisa wewe unaugua.
你不睡觉怎么胖？
Basi usiwe na wasiwasi mume wangu, nimeshakwambia kila kitu kitakaa sawa.
你不用担心。
Unanielewa? Lakini ninachokwambia, itikia basi.
月以后我就
Mimi na mwanangu wote tunakupenda, na anayeponya watu ni Mungu. Mume wangu, usijali, labda pengine mimi nitapona. Ah, basi sawa. Akamwambia basi hebu nisaidie, nataka kuinuka. Alafu naona huyu ananipiga sana mateke, yaani anatupa mpaka tumbo linauma. Jamaa anaweka sikio lake pale anasikilizia. Ni kweli si amenipiga teke eti. Basi mama anafurahi kweli. Wamama ukiwaambia mtoto kapiga teke, basi wanafurahigi sana. Wakati mwingine wa baba wengine basi huwa wana imani kama akiongea vile na mtoto, mtoto anamsikia, mwambia piga teke, basi kitoto nacho sijui kinasukuma. Amenisukuma huyo. Basi mbaba anafurahi. Unaona mambo hayo. Haya basi usiku ule ikawa ndio kazi hiyo. Mwamba yani atakulala halali ni kusikiliza tu. Utafikiria amekuwa kipima joto, sikio mara zote linaenda tumboni pale.
开 始疼，
Kesho yake akaenda kuongea na daktari tena.
还有2周，还有2周，雨欣就可以回医院了。
Anamwambia kila nikifikiria kuhusiana na kwamba nitampoteza mke wangu, hiki kitu kinaniumiza sana.
先说回来的话还
Lakini si tumeshaongea. Tumeshaongea kwamba huwezi ujua sawa zile dawa amepata.
劝不了。
Lakini daktari, hivi kwa nini tu tusingefanya ule mpango wa kwanza?
也许
Kwa sababu yani nikiwaza kwamba nitampoteza, yani kwa kweli
点作用吧。
作 用的吗？
inaniumiza sana. Hivi nani alikwambia kwamba utampoteza? Lakini si iko wazi.
现在这个药的扩散，但不能杀。
Sasa si tumeshampa dawa. Wewe umeona tumempa dawa. Si tumwache kwanza anywe hizo dawa tuone zitafanya kazi au la.
我们建一道堤坝，
Au wewe umekuja hapa kulaumu au kulalamika nini sasa?
洪水不就泛滥了？
Point yako ni nini?
我不管。
Kwamba huo ni point yangu. Sasa tayari ameanza kumuingizia mawazo fulani. Akasema mimi naelewa hisia ulizonazo na ninajua inakuathiri kiasi gani. Haya, sasa imekuwa ni kazi ya kurekodiana. Kurekodiana. Binti leo katega kamera pale.
爸爸
Anajirekodi.
妈妈知道
Unajua hata binti ameshaanza kuhisi kwamba maisha yake, unajua sio tu kwamba amehisi, alishaambiwa pia na daktari kwamba hana kipindi kirefu cha kuishi kulingana na hiyo hali alionayo, na kwamba upasuaji ule ukifanyika kidogo ita extend kidogo siku zake za kuendelea kuishi duniani. Kwa hiyo basi kitendo cha yeye kujua kwamba anaendelea kupoteza muda mwingi akiwa anasubiria muda wa yeye kuzaa kwanza ndipo aende kufanyiwa huo upasuaji, ameona ni bora pia kutengeneza ujumbe fulani kama memory fulani kwa ajili ya mwanae, lakini vile vile pia kwa ajili ya mume wake. Sasa leo akiwa anajirekodi pale, maumivu yakaanza kumpiga. Mume wake anarudi mida fulani akiwa ametoka kule hospitali kuzungumza na daktari. Binti alikuwa ameshaanza kupata yale maumivu, hali yake imebadilika, lakini mume wake alipofika pale akajifanya kama vile haumwi.
你做好了，你说过了吗？
Mwambia vipi tena? Kwa nini kinaendelea? Unataka kufanya nini? Unataka kunitengea chakula? Mimi nimeshakwambia acha, mimi nitatenga mwenyewe.
也好，如果不干点什么，我觉得对不起自己。
Anamwambia sio hivyo mume wangu, isipokuwa nimefikiria sana.
这 么做的话，
Umefikiria nini? Unataka kufikiria sana ili iweje?
你不会的。
Basi jamani, si nimesema tu nilikuwa nataka nikuwekee tu chochote ule.
今天身体真的没有。
Unajua nimetoka kuongea na daktari, amesema utaendelea vizuri, lakini sasa hizi dawa wewe unazijua? Umemeza dawa kweli?
一点点。
Nimemeza bwana, kwa nini una wasiwasi?
我跟你说啊，如果有一点疼的感觉，可以吃一点止痛药的，对孩子。
Ah, nimesema tu hivyo kwa sababu unajua tena kumeza dawa ni muhimu.
一点。
Isije kuwa tena pengine hata dawa humezi. Hapana, siwezi kuwa mzembe kiasi hicho.
你放心吧，
Nashukuru kwa kuonesha kunijali.
我都已经疼习惯了。
Wewe usiwe na shaka lolote, mimi nitakuwa tu sawa.
发现
Na vile vile nataka hata wakati tuko pamoja uendelee tu kujua kwamba mimi nitakuwa vizuri.
他
Yaani anazungumza vitu fulani vya kumpampa matumaini, lakini jamaa amesha give up fulani.
会什么样？
Yaani anajua kabisa huyu dada huyu sijui kama atakuwa sawa.
把他抚养成人。
Mwambie unajua muda wote nikikaa hapa nikiwa mwenyewe huwa nafikiria muda ambao tunakuaga wote. Mwambie na ni kwa nini unawaza vitu kama hivyo?
我们要一起把他抚养长，
Ndio maana mwanzoni mimi nilifanya uchaguzi kama ule. Akamwambia mimi naelewa.
不许再胡说八道了。
Sasa angalia jinsi unavyoongea.
在干嘛？
哦，没什么，没事，
录些什么？看看。
没什么。
Ulikuwa unarekodi nini hapa? Hakuna. Basi jamaa akaenda akawasha ile kamera. Nia yake ilikuwa ni kuangalia binti alikuwa anajirekodi kitu gani. Akakuta basi binti alikuwa anarekodi ujumbe ambao huu ni ujumbe kwa ajili ya mtoto wake, akiwa anaacha wosia kwa mwanae, lakini vile vile pia kama basi atatangulia huu ujumbe mume wake aje kuuona. Sasa jamaa anamwangalia namna hii, akaanza kumuuliza kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Binti anamwambia hapana, si kama nilifanya kwa makusudi. Lakini kwa nini ujirekodi vitu kama hivi? Ina maana wewe umeshajua kwamba utaishi. Yaani kwa nini unaamua kurekodi vitu kama hivi? Sasa jamaa amekuwa mkali kinoma. Mwambie mimi nimeshakwambia tena, sitegemei kabisa nikute vitu kama hivi tena, na usitumie hii kamera kufanya vitu kama hivyo. Kamind kinoma. Sasa kipindi hiki unajua huyu dada hatakiwi kufokewa, hatakiwi kukasirikiwa, yaani anatakiwa apewe uangalizi wa karibu sana, anatakiwa apate upendo wa karibu sana, lakini vile vile pia anatakiwa yani watu wa kumjali, watu wa kumfariji muda wote na kumfanya awe sawa. Sasa jamaa hapendi kabisa kumuona mwanamama anakaa katika hali ya ku give up, hali ya kukatishwa tamaa, hali ya kurudi nyuma, anakuwa anajisikia kama vile anatakiwa kufanya kitu fulani ambacho basi labda pengine anaacha wosia fulani. Kuna vitu vingi vinazunguka katika akili yake na ubongo wake kwa ujumla. Kwa namna moja au nyingine, basi mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa episodi hii, ninakukumbusha tu ya kwamba tumebakisha episodi moja kwenda finali, yani episodi ya mwisho. Basi nakukumbusha kwamba usikae mbali. Nitakaporejea nitakuja na episodi inayofuata ambayo hii sasa itakuwa ni episodi ya mwisho, ni final episode. Episodi jumla ziko 40. Maswali ni mengi juu ya kile kinachoendelea kwa afya ya mrembo huyu. Je, atakuwa salama baada ya kujifungua au itakuwa namna gani? Ugonjwa alionao ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa ambao unataka uangalizi wa hali ya juu sana. Jamaa alikuwa yuko kule chumbani mwenyewe, anakuja huku anakuta mke wake sasa amepotea usingizini. Je, yuko sawa au ni nini kinachoendelea? Akamwamsha kweli, lakini mwanamke hakuwa anaamka kabisa. Hii sasa ilimpa shaka, je, ndio kusema amezidiwa au ndio kwamba amekata roho? Tukutane kwenye episode ya mwisho, episode ya 40, tuone baada ya kukimbizwa hospitali ni nini ambacho tunaenda kukishuhudia.